Mastaa na wananchi wa nchini Nigeria wamefanikiwa kukipata kile ambacho wamekipigania kwa wiki kadhaa. Kama unakumbuka, wiki hii iliyomalizika kulikuwa kuna video ambazo zina trend huko mtandaoni zikionyesha maandamano ambayo yanaendelea huko nchini Nigeria, na video hizi zilikuwa zimeambatana na hashtag ya End SARS. Sasa SARS hiki ni kikosi maalum cha jeshi la polisi ambacho kimekuwa kikipambana na masuala ya uhalifu kama wizi, uporaji na vitu vingine kama hivyo, kabla ya kugeuka na kuanza kuwafanyia ukatili wananchi, jambo ambalo limepelekea wananchi wa nchini Nigeria kuandamana kuilazimisha serikali kukiondoa kikosi hiki kwa sababu kimekuwa kikifanya kazi kinyume na taratibu, badala ya kuwatetea wananchi kimekuwa kinawafanyia ukatili. Na uliona the way ambavyo mastaa wa nchini Nigeria waliungana kupaza sauti kupitia platform zao kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa ni sehemu ya kuonyesha kwamba wako pamoja na wananchi katika kuilazimisha ama kuishinikiza serikali kufanya maamuzi ya kukiondoa kikosi hiki. Na weekend hii Davido pamoja na WizKid walikuwa ni miongoni mwa waandamanaji ambao wameongoza maandamano wakiwa na wananchi, na bahati nzuri yale ambayo wameyapigania yamefanikiwa, kwa maana ya kikosi hiki cha SARS kimeweza kuondolewa.
Easy, easy. Now Odogun one, call am Odogun one. Call am.
End of this matter. Just follow us like this. The vehicle should stay. Nobody should shoot anything. Oh yeah, like this. Okay. We need somebody.
Your voice has been heard. This is a new Nigeria. We are not scared to speak our mind against bad government. I speak to you right now on my way here. The IGP in Nigeria has disbanded SARS. So Nigerian youth, don't let anyone tell you you don't have a voice. You all have a voice. And don't be scared to speak up. Because Nigerians, we deserve good government. So right now, I want to say thank you to everybody for coming out today. We have achieved our goal. We have achieved our goal. And this is just the beginning. So thank you so much, everybody, for coming out. We won. Now let's go home.
Sasa hizo ni video tofauti ambazo zinawaonesha Davido pamoja na WizKid wakiwa na wananchi weekend hii kuongoza maandamano ambayo yamekuwa na matokeo chanya baada ya kikosi hiki cha SARS kuweza kuondolewa kama vile ambavyo wao walikuwa wana demand ama walikuwa wanataka. Lakini utaelewa kwamba hili ni jambo ambalo limeunganisha mastaa wote wa nchini Nigeria. Na kama ulikuwa unazifuatilia akaunti za Davido kwa maana ya Twitter pamoja na Instagram, alikuwa anaweka updates ya kile ambacho kinaendelea kuhusiana na harakati hizi. Mfano mzuri, kuna moja, of course ni post nyingi lakini nitakusomea zile latest kidogo. Kuna moja ya posti ambayo aliweka baada ya waandamanaji zaidi ya 20 kukamatwa. Alitweet kupitia akaunti yake ya Twitter, tweet ambayo akaja kuileta vile vile kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo aliandika, "I'm on ground right now in Abuja and its house. What? Over 20 protesters were arrested for no reason and they must be released. They were shot at and arrested. We cannot take this." Kwa maana kwamba niko Abuja sasa hivi, waandamanaji zaidi ya 20 wamekamatwa bila sababu, inabidi waachiliwe. Wamepigwa na wamekamatwa, hatuwezi kulibeba hili. So baada ya kuweka hiyo iliashiria kwamba anafanya harakati za kuweza kuwatoa waandamanaji hao ambao wamekamatwa Akaja kuweka posti, I mean, akaja kuweka video sasa ambayo inamuonesha ikiwa na wananchi, lakini kuna polisi hapo, na kwenye caption akaandika all protesters have been released, akimaanisha kwamba waandamanaji wote wameachiwa huru. Sasa baada ya SARS kuweza kuondolewa, Davido hajaishia hapo, ameingia kwenye harakati nyingine ya kutaka kukomesha ukatili ambao unafanywa na polisi, kwa sababu SARS hiki ni kikosi tu cha polisi, lakini sio jeshi zima. Kwa hiyo anaendeleza harakati za kupambana kutaka kukomesha kabisa ukatili ambao umekuwa ukifanywa na jeshi zima la polisi la nchini Nigeria. Na ameweka posti tena kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo hapa ni picha ambazo zinamuonesha akiwa na wananchi weekend hii kwenye maandamano. Alafu kwenye caption akaandika amidst it all, we must not forget the reasons we are protesting. We must not forget the peaceful manner of protest, and we must most certainly not back down until our demands are met. You either live for something or you die for nothing. SARS ending is a great start, but the task is far from completed. Now let's end police brutality as a whole. Akimaanisha kwamba yote katika yote, hatupaswi kusahau sababu ambazo tunapinga. Hatupaswi kusahau njia ya amani ya maandamano, na hatupaswi kurudi nyuma hadi mahitaji yetu yatimizwe. Unaweza kuishi kwa kitu au kufa bure. SARS kumalizika ni mwanzo mzuri, lakini kazi iko mbali kukamilika. Sasa tumalize ukatili wa polisi kwa ujumla. Unaona, so hicho ndio kitu ambacho Davido amekianza baada ya SARS kuweza kuondolewa ama kumalizika, na sasa ameingia kwenye harakati nyingine ya kumaliza kabisa ukatili wa polisi dhidi ya wananchi wa nchini Nigeria. Hajaishia hapo, amekuja kuongeza post nyingine ambayo hii imetoka Twitter. Baada ya kutwitter akaihamishia vile vile huko Instagram. Ameandika, I am meeting with the Inspector General of Police tomorrow 10 a.m. All my colleagues, if you can get to Abuja tomorrow before 10 a.m. and follow me to the meeting, it would mean a lot. Akimaanisha kwamba kesho anakutana na inspector wa jeshi la polisi muda wa saa 4 asubuhi, na kwa wenzangu ambao mtahitaji kuja Abuja kesho kabla ya saa 4 na kunifuata kwenye mkutano huu, itakuwa na maana kubwa sana. Akamalizia kwa kuweka emoji ya kopa. So hicho ndicho ambacho kinaendelea huko Nigeria baada ya kumalizana na SARS. Sasa hivi wameingia kwenye harakati ya kukomesha kabisa ukatili dhidi ya wananchi ambao unafanywa na polisi wa nchini Nigeria. Na nilikuwa napitia kwenye page ya Davido pamoja na WizKid Instagram, nikawa nakutana na comments nyingi sana za wananchi wakiwapongeza kwa hiki ambacho wamekifanya, kuamua kuungana na wananchi katika harakati hizi za maandamano ambayo yamekuwa ni ya amani na amefanikiwa sana kwa kuleta matokeo chanya kwa kile ambacho walikuwa wanakitaka. SARS iondolewe, imeweza kuondolewa. So hata sasa hivi unaona kabisa hizi harakati ambazo Davido anaziendesha kwenye caption yake, kama umeelewa vizuri, anaendelea kusisitiza kwamba maandamano yawe ni ya amani ili wasivuruge au kuharibu yale ambayo wanayapigania. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.